Miwili iliyopita. Isaac Komeri ambaye hufanya biashara ya mifugo alitoweka baada ya kupeleka mifugo katika eneo la Ndalu, kaunti ya Bungoma. Mamake jamaa huyo Pamela Naso amesema wamemtembelea vituo kadhaa vya polisi kumtafuta hadi kwenye vyumba kadhaa vya kuhifadhi maiti, lakini hawajafanikiwa.
Biraro nako binyola mainani muhoteli. Biraro bichelefu chibili 100 sonyola.
Sikabela aweya ta.
Na
Mimi hiyo ndugu yangu fulani amepotea hivi ni changamoto nyingine kubwa sana nyumbani kwetu huku. Mimi nimelala kwa nyumba baridi ikinichapa. Mimi niko na huzuni sana ndugu yangu fulani amepotea hivi. Sina kwa amani yote nyumbani.
kesho yake asubuhi vile nilienda Kiminini, askari waliniambia kuna mtu mwenye amekufa mahali, pengine twende tuangalie, pengine ni mtoto yako ama ni mtu mwingine. Vile tulienda hapo kweli hatukupata kama ni mtoto yangu, na tukarudi. Na hapo sasa askari wakasema wacha sisi nasi tusikulike tukitafuta, we naye uamue tu saa hii ni kutafuta, pengine tuende kwa mochari, ukienda kwa mochari ukitafutia huko ama uende prison. Na ndio nikaamua nikaanza kutafuta mtoto yangu kwa mochari. Mpaka saa hii nimeshughulika, simuoni na sipati ripoti. Sasa sijui aliweka kwa mashini ama bado, na ndio bado nashughulika.
Na bila shaka uchungu wa mwana ujuae ni mama.